Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, mgeni wa heshima siku ya leo ya wafanyikazi, rafiki yangu balozi, gavana, waziri Ukur Yatani, mawaziri, wabunge, wageni wa heshima, mabalozi, wafanyikazi, hamjambo. Nyundo gonga njaa, nyundo, nyundo, nyundo. Nimekuja leo kama mfanyikazi, na mimi nimekuja kujiunga na wafanyikazi kusherehekea siku muhimu ya wafanyikazi ulimwengu mzima, the International Labour Day. Ilianzishwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. And in those days they said that workers needed to unite to remove the yoke. It was Lenin who said that the workers of the world unite. You have nothing to lose but your yokes. Wafanyikazi muungane, hamtapoteza chochote japokuwa minyororo ambayo mmefungwa nayo. Sasa karibu miaka 100 ulimwengu umebadilika, ulimwengu umebadilika, wafanyikazi bado wako. We have a big working force in our country. Our country has got a big population that is youthful, and all of them are looking for jobs. And that's the reason why we in NASA are in agreement with Jubilee in trying to address the issue of job creation, the issue of housing, the issue of universal health care, and the issues of food security. Manake tangu tupate uhuru tulisema tuko na maadui matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Lakini wanne naitwa utawala mbaya ya kidhuluma na kimabavu. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono. Nyinyi mnajua leo ni siku ya mara yangu ya kwanza kurudi hapo Uhuru Park. Tulikuwa hapa mara ya mwisho tarehe 30 ya mwezi Januari. Nilipokuja hapa, nilikuja nikabeba Biblia hapa. Hiyo ilifuata ile Uhuru ya Kenyatta ya tarehe 26 kule Kasarani. Yeye alibeba Biblia huko. Baba yeye kubeba na mimi kubeba, tukatafutiana. Alinitafuta na mimi nikamtafuta. Na tutaongea na yeye, tukasema Kenya mpaka iwe moja. Hatuwezi kuwa na Kenya mbili, ya Uhuru na ya Raila. Na tukasema tujenge madaraja, na daraja hiyo inajengwa na kushikana mkono. Uhuru akaleta yake na nikaleta yangu. Juzi mliona kilomita maelfu mingi kule Korea. Viongozi wa Korea Kaskazini na Kusini Walienda mpakani na wakapeana mkono, walifuata nyayo ya Uhuru na Raila kule Korea. Lakini hii tulifanya ili kuunganisha Wakenya. Tunajua shida ambayo watu wetu wako nazo. Tunajua shida ambayo imekumba taifa letu. Tunajua vile watu wetu waliumia. Yale yote sisi tunajua. Tunataka kufanya yale ambayo italeta suluhu ya kudumu. Hiyo ndio sababu tulisema tuungane pamoja. Mimi najua shida ya wafanyikazi. Atwoli ameongea na waziri atakuja kuongea hapa. Lakini najua tunataka kila mara tuongeze mshahara. Wananchi na wafanyikazi wanadai mshahara iongezwe kwa sababu ya gharama ya maisha. Sasa tukipandisha mshahara hata kesho watapandisha kodi ya nyumba, watapandisha nauli ya matatu, watapandisha bei ya unga, watapandisha karo ya shule na kadhalika. Kwa hivyo yale ambayo inatakikana ni kuangalia tunawezaje kurudisha nauli ya matatu chini, kodi ya nyumba turudishe chini, na vile vile bei ya chakula turudishe chini. Tukirudisha hizo chini, kutakuwa hakuna haja ya kuongeza mshahara. Manake tukiongeza 22% vile tunadai, kesho gharama itapanda na 30%, tutakuwa tumefanya kazi bure. Kwa hivyo inatakikana tuanze ile mjadala ya kuangalia mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya wote kwa jumla. Hiyo ndio msimamo wa NASA katika hii discussion yenu. Wakati ile tulikuwa tunapigana, tulikuwa na hasira mingi na yale makampuni ambazo zilikuwa zinaunga mkono serikali ya Jubilee. Tukasema Safaricom, kasema Brookside, tukasema Bidco, na tukaongeza Haco Industries. Kasema yale makampuni wanaunga mkono serikali ya Jubilee ambayo inatesa watu wetu, ambaye imekataa kubali uamuzi ya wananchi. Tukasema watu wetu wote wanasusia bidhaa kutoka kampuni hizo. Sasa tumeshikana mkono na Uhuru na tumekubaliana tufanye kazi pamoja, tusuluhishe mambo, turekebishe mambo, na tumeweke sasa kamati ya kuanza kuleta ushauri ya kuleta suluhu ya kudumu. Kwa hivyo leo hii toa ile amri ya kususia, tunawasamehe Safaricom, Bidco, Brookside na Haco. Sawa sawa? Sawa sawa. Tunakubaliana ya kwamba sasa watu wetu wanaweza kufanya biashara na makampuni haya. Mwisho, tungependa tukiendelea mbele, mnaona tunaongea juu ya mambo ya ufisadi. Kazi mingi zinapotea kwa vijana kwa sababu ya ufisadi katika Kenya. Kwa hivyo mpaka tuangalie mambo ya ufisadi, na hiyo ni moja ile ajenda ambayo tumeweka miongoni ya ile maajenda 9 Ya kuangaliwa ili tuweze kuleta suluhu ya kudumu ya shida ya Kenya. In order to deal with the project Kenya. Sisi kama wananasa tumeungana pamoja. NASA iko na NASA iko imara. Tuko hapa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ndugu yangu yuko hapa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ametuma salamu zake. Hata Mheshimiwa Moses Wetangula ametuma salamu zake. Tunasema heko kwa wafanyikazi wa Kenya katika siku ya leo muhimu ya wafanyikazi katika taifa la Kenya yote. Nyundo, nyundo, nyundo. Asanteni sana.
Sasa nyame.